Nite Junior, nite Junior, na eza rap na rap ka Aruna, mimi kama Devi kutoka Makina, rucha mdomo dimanga utakula kasheshe mingi punguza bodo toto serikali wakamna vurugu wa made maluku wakuje Jetli, nite Junior isi badi sikiza wasanii sini wasanii italanta mtaani itabidi mmeti ati mama lini ifo minaweza na niko ligiso sukubembeleza.
Okay.
Afande, tumwambie huku rada zetu ni gani?
Yo. Rada zetu ni hizi kama mashuksha ndo hizo hapa.
Salamu alaikum.
Washa mariwan ilipuke kasadam alaikum salam ndo salam ya mtaa Ramadhan ikifika tunakula kukuran hataki kwenda shule kila siku ni kulimwa. Soma kitabu usikuwe mjinga.
Wewe kuja hapa. Kuja hapa wewe. Wewe hutaki kwenda shule kwa nini? Tuanze na wewe, umepatana na Kasa Boss. Ati kila siku ni kulimwa. Hiyo ni tabia gani una? Mbona unataka kuwasha marijuana? How old are you?
13.
I will tandika you as Kasa Boss. Unajua kwa nini? Wewe ni kijana mdogo, ufe uimbe vitu mbaya. Nani anawaharibu? Mnaimba wimbo mbaya mbaya.
Kuna mtu anatuharibu.
Songeni hapo, unajua umekuwa mtu mkubwa wewe, songa hivi. Acha ni wa interview kama watoto sasa. Songa, acha kuogopa. Acha niwashike hivyo wasirudi nyuma. Wewe anatoroka kamera. Haya, nataka niwaweke viboko kwanza. Nikiwapeleka studio mtaimba wimbo mzuri. Octopizzo. Octopizzo ametoka Kibra. Ni nini amefanyia Kibra as an artist?
Octopizzo kitu amefanyia Kibra za artist, kukimbia Kibra kwenda kama Yolo. Hiyo tu ndio kitu tunaweza sema ametufanyia.
Okay, like it's okay, kutoka ina shida. What I'm asking is ni nini amefanya? Ameleta studio, ameweza kulink how many youths wamelinkiwa from Kibra?
Ah, nothing. Hakuna, ni nothing. Kama unaona viru, yani hakuna.
Kama usimame hapa hii side hapa.
Si unaona virusi mbaya ilibidi kina Skando amtoe.
Afande, hata ukiweza mwambia.
Si unaona virusi mbaya ametolewa na nani? Kina Skando.
Muongee sasa, hebu nione kama mnaweza kuwa news anchors.
Ah, tunaweza kuwa ni Sanka.
Mnaweza kuwa na YouTube channel.
Afande, tumwambie tumefika Makongeni, sasa ndo MBM.
Sawa, karibuni. Hapa ndio Makongeni.
Makongeni. Tuungane tujenge usalama.
Jina kitambo ilikuwa inaitwa Kabul.
Hebu songa, enda tu hivi kwanza straight hivyo.
So
Alafu sasa uangalie hiyo.
MBM.
Tuungane tujenge usalama, alafu sasa ndio kama. Angalia hiyo stuff hapo.
Hiyo tulichora hapo tukisema police is your friend. Tulisema police is your friend.
Mliacha kuogopa polisi.
Like upata maboya amekabezo kuna makarao anatoka mbio.
Ah, wewe kamera move.
Unashika.
Ah, so unasema tunaingia wapi sasa? Kuna artist
Tumeingia MBM
Hapa ni
mwingine
hapa
Makongeni.
ama kwanza sasa tunatembea tu kwanza?
Makongeni. Sasa tunatembea hadi pale mbele.
Tunatambua.
Aha.
Survey area vile iko.
Cameraman wangu anafaa kuwa mbele. Sitaki ukaa nyuma sana.
Maana cameraman anafaa kuwa mlembe.
Nataka sasa nyinyi muhost. Nataka muhost. Sasa guys, these guys are from Kibra.
Sawa.
Nataka wa host kutembea kutoka hapa hadi pale tutaenda, wao ndio wanaongea sasa.
Sawa.
Sasa nyinyi ndio mnabonga, nisikie mnaweza bonga aje. Ah, twende kazi.
Street, afande.
Yo.
Tumwambie huku rada zetu ni gani?
Rada zetu ni hizi kama mashuksha ndo hizo hapa.
Salamu alaikum.
Unaona mamkoro area hapa unauza mashuksha tunabaiki masambusa manini.
Bana.
Aha.
Area ni hapa tu, tuko area.
Usishindane na hizo video chana nazo bro, piga tu picha pekee.
Unaona? Area ni hapa, area inaitwa Makongeni. Mwembeni.
Umeona vile kuna wasanii kadhaa.
Ya wasanii nao tumepiga, hata I hope uniambie tushamaliza.
Yeah. Huku sasa kuko hakuna wa boxing wengi.
So tukiwa hapa juu tunaweza kama hapa hapa hivi unaweza cheki vingine fulani hapo tunakuanga na road ya train iko pale.
Mami.
Twende tu kama tunaweza ifika. Tunaifikaje kwa hiyo place?
Sio place tunaifika tu tunaenda.
Ya pale tunaenda tuione hiyo view.
Sasa kuna mahali sasa tunaenda mlami.
Sasa unajua wewe ndio sasa host hapo.
Tunaenda sasa kwa wasanii wa dancehall sasa jamani.
Sawa.
Oh, tunaenda kwa wasanii wa dance.
Salamu alaikum.
Alafu tuko na mpiga picha yetu hapa.
Jimmy Furaha, huyu ni mpiga picha yetu anaitwa Jimmy.
Huyu ni Jimmy, huyu ni mpiga picha yetu shua.
Yo, Kasa Boss fully fully.
Jimmy.
Yeah.
Sasa.
Kwa street.
Hapa kwa street kwa street. Ile nyumba gava ilitujengea akisema hizo ni manyumba za reli ati.
Aha.
So wenye wanaishi hapo nyuma ya reli walichujwa, hizo makeja zikajengwa.
Aha. Oh, hizo keja ziko zile unaziona huko.
So tunaweza enda hadi hapo tufike hapo tusurvey tuone area.
Alafu mbele kuna nyumba kubwa.
Unajua nyinyi ndio mnaongea, unajua nyinyi mnaniongelesha na mnaongelesha mimi.
Ah, si tuko rada sasa.
Naweka kwa shida leo. Shida hata ukimshika bora tu kuko. Unampatia tu anaelewa pale anaenda kwa sababu msiende mbio sana.
Acha leo tukakupea story moja ya hii nyumba inaitwa nyumba kubwa.
The oldest house in Kibra.
Pole pole. Pole pole waambie wao.
Sawa sawa.
Oh, tunaenda
Sasa wewe ndio leo una lead eh?
Hii ndio nyumba mzee Kibera mzima. Inasemekana Buda Moi ndo alijificha hapa ama ni
Gani
maana yani Moi alikuja kujisunda.
Buda hizo enzi za uo fulani.
Wakati wa vita vita.
Moi Moi mwenyewe.
Moi ashajificha hapa, ashafichwa hapa yani.
Aha.
Akasaidiwa
Twende
Yote mlongo
hapa.
pole pole mnakimbiza cameraman.
noma. Yeah, pipi. So in the oldest house hapa hii area Kibera mzima, Kibera mzima.
The oldest house.
Sasa hii ndio, huu ndio alikuwa bombe mbaya hiyo time.
Hii ni nyumba kubwa.
Hii ilikuwa ni nyumba kubwa.
Alimaste. Poa. Hii ni nyumba kubwa hapa.
Hebu tell us more about nyumba kubwa. Hiyo ndio nyumba kubwa.
Nyumba ilikuwa sawa wakati ya war ile enzi ya kina ni baba kibeba Uhuru kina Kenyatta.
Hebu tusimame hapo iongelelee hapo.
Walika mingi wakajisundanga hapa hivi.
But sisi kuna watu.
Iko na watu ndani.
Ziko na watu lakini but hii ndio the oldest. Umecheki area Kibera mzima, hii ndio kusema tu nilete nyumba kubwa. Unaletwa nyumba kubwa ni hapa.
So this is the, hapa ndio wacha nivae haka kitu. Sasa hapo unasema this is the history of Kibra.
This is the history of Kibra. History of Nubians kwanza.
Oh, hapa sasa ni Nubians kabisa.
Huku ni area wa Nubi sasa, Nubians unasikianga wa Nubi.
So tuanze, what is your name?
My name is Fadhili Abdul Karim Ayub from Kibra.
So kama wewe, kama huko Kibra, wewe ni nani Kibra sasa?
Kama huku okay, huku Kibra mimi ni kama one of the reformists tuseme. Mimi ni reformist.
Kwa ulikuwa unafanya vitu mbaya.
Mimi nilikuwa msema noma, nilikuwa msema crime nini, unaelewa?
Ukasema hiyo mambo ya crime z.
Niliona tu crime si poa juu nilose mamorio wengi, ikakuwa tena area, oh huwezi kaa area, ni kwa ma area. Hata mimi nilirudi area tu juzi. Like nilikuwa nimehamanga area tu juu za ma crime.
Alafu sasa ukabadilika, siku hizi unafanya nini?
Siku hizi mimi ni kupreach tu peace na kuambia vijana wasare noma, kuonyesha the way inafaa. Tulia tu area tu, bado hakuna shughuli, lakini ni kupreach tu vijana wasare crime, ma drugs nini, unaelewa?
Na una make do aje?
Mimi si McDo, mimi naishi, yani tuseme tu naishi from hand to mouth, unaelewa?
Na ile kidogo imepatikana ndio tunadishi.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Ah, nice. So ulikuwa unaniambia, this guy has been taking us through Kibra part. Tulianza tukiwa na Umzito njoo pia hapa tuko na ma white najua zinamulikisha but ziko fine. Tulikuwa na Mzito anatupeleka streets, tukapatana na wewe, tukaingia hii area yako. Sasa tumefika Makongeni kabisa, nyumba kubwa.
Makongeni nyumba kubwa, Makongeni nyumba kubwa. Yeah.
So tell us about this nyumba kubwa.
Nyumba kubwa tu ni nyumba iko na historic mbaya sana, like kama kina hiyo enzi za war ile war ilikuwanga Buda Kenyatta ilikuwanga prezo. Kulikuwanga na noma sasa ile venye wanakimbizana kurapsha rapsha wamejificha ile kuja wakajifichanga hapa. So, Buda Kenyatta, Buda wenyewe.
Kina Moi yao, Buda Kenyatta, Buda Uhuru Kenyatta alikuwa anajificha hapa, sasa kwa hapo ndani.
Kenyatta mwenyewe, Buda Uhuru. Alikama akajifichanga hapa noma.
So mwenye hii nyumba ndio inamaanisha kitambo ndio alikuwa Bombe hii area.
Yani hii area ndio ilikuwa the big house. Yani ilikuwa ndio nyumba tu kubwa sasa kama hii area yote.
Na huyu mwenyewe yako ama alihamanga huko
Mwenyewe alikufa, akakufa, yani ikakuwa watoi wajukuu, sasa ni kama vitukuu ndo wako nazo sasa hivi.
watoto wake nao. Na basi kama Kenyatta alijificha hapa, sinamaanisha alipataga shughuli safi. Kichele alipataga kichele safi akaondokea.
Alipatanga shughuli safi, alipatanga shughuli safi. Yeye aliondokea akachia wajukuu na watoi wake hapo.
Ehe. So talking about Kibra, huku nimetembea area yako, nimepata talents ziko mingi sana. Ni nini una feel imelack sana yenye inaweza saidia vijana wakue wako on toe to toe na talents zao?
So kitu imelack tu unapata ni kama vijana wako na talent, hakuna support, unaelewa? Kama area unaona wasanii wako. Hakuna kama tuseme kama hall, tuseme tuko na hall pale, wasanii wakipata time wanaenda tu wanatupa tu mstari zao pale. Simuona kama Madiko tumeenda tukakutolea kwa nyumba. Zinjua alikuwa tu kwa nyumba ametulia.
Yeah.
Na ni star, unaelewa?
Ametulia.
Hapo lakini
Na ni star.
ana
Okay. So na sasa kuna mtu kama Octopizzo. Octopizzo ametoka Kibra. Ni nini amefanyia Kibra as an artist?
Octopizzo kitu amefanyia Kibra za artist, kukimbia Kibra kwenda kama Yolo. Hiyo tu ndio kitu tunaweza sema ametufanyia.
Okay, like it's okay, kutoka ina shida. What I'm asking is ni nini amefanya? Ameleta studio, ameweza kulink how many youths wamelinkiwa from Kibra?
Ah, nothing. Hakuna, ni nothing. Kama
yani
Kama usimame hapa hii side hapa.
unaona viru, yani hakuna. Si unaona virusi mbaya ilibidi kina Scar ndo amtoe.
hapana, hata ukiweza mwambia.
Si unaona virusi mbaya ametolewa na nani? Kina Scar. Na Octo si alikuwa tu. Like unaelewa Octo yeye shughuli za mtaa ya usiki.
As in kimziki ndio nilikuwa nataka kujua because nilikuwa na feeling like in streets unaona mtu kama Octo ni mtu mbigi, ame come up, anajua the struggle, anaelewa how it is hard kutoka, na amekuwa akiongelea sana pia most of the artists wako na pia hii ghetto mentality, hawasaidiki. Does it mean like unaweza pata jamaa amejaribu kusaidika lakini amejaribu kusaidia artist ama watu wenye wako na talents, lakini mumekataa kusaidiwa, artist wenye umekataa kusaidiwa?
Like hakuna artist amekataa amesaidiwa na akataa kusaidika. Ni venye tu ile kutoa show support. Hakuna hata organization ako nao.
Nakwambia. Songa tu hapa.
Unajua hata Octo anataka sasa, hata sasa anataka kiti ya MCA na ni
MP,
Siama.
msanii ya MP, lakini anakuja huku wasa wanamkataa.
MP.
Sawa, unaona ako na pesa lakini aendewi.
Sawa. Wasee wanaendea mtu ana do na wanaacha Octo na akona do.
Naona kona doa yake.
Kwa nini?
Yaani wanashangaa Octo alitenga wasee.
Sasa amekuja anataka tena anataka support ya wasee.
Alitoka wasee huku, akona do.
Hajaiweka studio Kibra, kuna studio yake Kibra?
Hakuna
Hakuna.
studio Octo ameiweka.
Na msanii yote tu mmoja mwenye alisaidia, for example akamshikilia mkono, hata kama msanii akumake it, unajua unaweza saidia mtu lakini akose kumake it.
Na mtu akose
Ni nani amesaidia?
hakuna. Like yenyewe hakuna bro.
Acheni kusema hakuna. Unataka kuniambia kuna msanii Octo ametolea hata ngoma hata moja?
Cheki, sure, hakuna. Hakuna. Octo ni mse binafsi, msanii anajipenda.
Ngoma moja? Bro, wewe unajua Kibra yote?
Wote.
Nakupeleka basi mpaka kwa kina Octo.
Ah.
Cheki, hadi tena basi mpaka kwao.
Unaona mpaka mali anatakia hiyo kiti ya MP, mali anatakia.
Tena mali sini hapa.
Hapo alikuwa anaombea huko Katokera mali tunaenda huko mwisho. Sawa. Alikuwa anaomba hivyo, wasee wanashangaa na gotea wasee. Wasee hata wana ile yani morali yake hata.
You want to tell me
Sawa. Na huko ndo alitoka, alizaliwa huko.
no studio, no audio for any artist?
No, tunaweza enda.
Mnandanganya hiyo. If you are there na unajua msanii yote mwenye amesaidiwa na Octo, ngoma hata moja tu ama video hata moja juu, ai hapana.
Bila uongo.
Weka hapo kwa comment.
Na ni nini, what has been the issue between Virusi Mbaya na Octo?
Kama iko iweka comment section hapo.
Because wase waelewangi story. Unajua sisi tunaonanga tu mtandao. Because kitambo tulikuwa tunaona ni kama walikuwanga pamoja kabisa. Octo hadi kitambo alikuwa anasema alikuwa ni kama anaenda hadi kwa shule kama mzae wake. Ni what happened? Ama
Octo tumecheza naye mpaka jam session. Tumeona akienda mjengo kabla sasa.
what happened? What happened na Virusi?
Kitu ile happen si niyo venye Octo alitoka. Octo like kutoka akasahau wasanii walikuwa na wao. Sawa? Like Virusi na Octo walikuwa kwa hall moja ya wasanii wana performing ile jioni mariaso nini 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 nini. Octo yesi akatoka. Kutoka akasahau kila msee.
Hawezi niambia. Nyinyi mnafaa kwa mnajua na unataka kutupea story vizuri. Shida iko wapi?
Tunaweza enda tuende tu hivi.
Ah, si kwa Octo.
Tuende tu hivi.
Hatuendi kwa Octo kwanza. Tunaanzia na mbona akushikilia Virusi?
Utapata labda yako na uselfish hata labda ama ni mambo yao.
Ama hiyo ni story yao?
Juu angekuwa
Na je,
Octo, unajua Octo mimi naweza sema like Octo msee kana enda lazima understand. Octo like ni msee binafsi. Msee anajitakia ndo kwetu hapo juu.
hadi mimi niliona siku nilipatanaga na yeye. Afande, tushaitaka kumgwara usikia alileta zingine ni kama ana dona.
Ni msee anaji.
Tunaona anatolea video China, unafikiria ni pesa ngapi?
But lakini pia nyinyi mwache mchezo. Mkiona watu kwa mtandao imaanisha wako na pesa. Si mimi nimepatana na watu wengi wanadhani niko na do mingi sana.
Si mtandao, si mtandao, si mtandao, cheki like si mtandao.
Si mtandao.
Lakini msee tumekuwa na real, tumekuwa na Kasabos bado alikuwa anaanza na kamera. Ameanza tu na tenje na tenje kiblog, alafu sasa ikapiga mali na kamera nini. Yaani ndio itaonyesha.
Kidogo kidogo na drive, kidogo napatana niko majuu majuu.
Huwezi onyesha ubinafsi, selfishness na unajua tu wenyewe mali umetoka.
Aha.
Kama tujue kuna kitu, ndugu siku hizi venye mbadilika hivi, lazima kuna venye.
Mlikuwa mnapenda Raila sana. Ule ilikuwa ni yani Raila ni kila kitu. Aliwaacha. So who's next for you guys? Mume make your decision ama mnaendelea kufikiria?
Hakuna decision tumemake bado. Si bado tunaendelea tu kufikiria.
Aha.
Juu bado ni mapema.
Aha.
Bado ni mapema.
Aha.
Bado ni mapema. Bado hakuna mse tumedecide ataanza kuchukua hiyo space ya buda.
Okay.
Like sisi huku tumegrow tukijua, unaona kwanza hao watu hivyo nyoko hivyo wadogo. Mimi nimegrow nikijua hiki tu ni chungwa, ni chungwa, ni chungwa.
Ni chungwa.
Like
Sasa kuna chungwa na kuna Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi.
Nyinyi mko wapi wana Kibra?
Sisi wana Kibra, mimi ni Sifuna.
Wewe niambie tu wewe yako, juu huwezi simamia kila mtu. Wewe ni Sifuna. Na ulikuwa unapenda baba.
Mimi ni Sifuna.
Aya, na wewe mzito? Yako tu, usiniambie kila mtu, yako tu.
Mimi bado.
Bado hiyo ni babu.
Babu.
Ndio hiyo kikosi tu moja.
Kwa hivyo ground ni ukweli, ni kama vijana wawili wanatoroka na vijana kabisa. So babu wenu mnampatia kiti.
Babu Owino anakuwa governor re. Simba yeye unajua venye amesema ndio kwa tu hapo kwa senator re bado.
Alafu Sifuna
Hapo tu. Sifuna ndo amesema ndio hapo kwa senator re tu bado, hata iko huko juu.
amesema atakuwa kwa Senate. So mna maintain tu hapo.
Senator amesema ni utamu. Yetu ni hivyo, babu retu
Alafu sasa after hapo 2032
Babu ni afadhali babu achukue.
2032 tunapea nani?
sasa tukuje vijana.
Sisi ndo Sifuna. Juu unajua Sifuna hatupendi uguns.
Tukuje tuchukue kiti.
Uguns Sifuna hapendi. Si ati Sifuna na kuna
Yeah.
Babu kwa sababu
goons anapanganga. Hakuna. Hao wanasaidianga tu goon.
Sifuna pendi goons.
Sifuna hapendangi goons buda. Lakini hata sisi ni magoons huku tunakombolonga tunaendanga hizo mashughuli.
Na by the talk of that goons. Mbona nyinyi mnatumika vibaya? Acha nianze kwanza, wewe reformist. Nyinyi ndio mnajikasirisha huko, mnataka kupiga watu kwa nini?
Lakini unajua tuwezi sema tunatumika vibaya. Usiseme nipatie kutumika vibaya. Unajua nipatie kijana wako kazi. Sasa umenipata niko kwa street. Nimeng'ara hivi sina hata kitu.
uko njaa. Ukuje utolewe uambiwe kuna
Na niko kwa street, niko kwa street
Na
form hapa,
buda.
dhao mbili.
kuna kitu kidogo.
Wacha dawa mbili, kuna dawa buda, kuna dawa imeiva hapa tu saa hizi.
Utakata kwenda shughuli.
Nduru nduru tu.
Nduru nduru piga usi atoke mbio, aache shughuli yake hapo. Kasabosa atoke mbio, si unatoka mbio buda.
Unasikia kijana adui ni njaa. Sasa boss, adui ni njaa.
Adui ni njaa huku.
Sawa.
Kijana hawezi kula na one time ama two time, mimi nakula pande zote juu adui ni
Alai, hakuna.
Umesikia venye ameniambia?
njaa.
Hadi kuna bike hapo. Kasa boss atoke mbio.
Atoke mbio, atoke mbio.
Itabaki tu umetoka.
Ah, Kasabos hata sasa nimeshaongea lakini Kasabos amenirecord lakini atoke mbio juu ya Bob.
Tunakupenda Kasa boss haina.
Itabidi atoke mbio.
Mbio.
Anashika buda.
So adui,
Adui ni njaa tu.
Ni njaa.
Adui ni njaa.
Adui ni njaa.
Sisi
lakini nyinyi hamuoni mnafanya kitu mbaya. Juu tuseme kama na ukienda huko
hatuna kitu ya kufanya Kasabos.
Ungepata maisha sawa.
na mtu amadwe.
Hatuna kitu, ona unaona kumadwa, hata hapa tunaweza madwa. Venye tu tuko hivi sasa tuko shughuli tu poa tunaweza madwa.
Poa tunaweza mado.
Kumadwa ni kitu tu iko buda.
Yaani nimesikia kwanza kuna jamaa alikuwa ananiambia kuna vijana wali lose life yao wawili huko juu ya simu yao.
Ndio hao, si ndio hao mama.
Maclassmate wangu bana, si nimekwambia.
Waliuliwa because of going to take their phone.
Wanaendea haki yao ya simu bana, ile tunazozana.
Jana tu.
Jana.
Jana tu saa simu ilipotea juzi, sasa jana ndo akaenda. Anaendea tenje bana jana afande. Wala sasa kuma walikuwa wamemuongojea huko, walikuwa wawili, ma right man. Ma classmate wangu tumesoma na wao, wawili shua.
So in
Blanda.
Hivyo ndo ameenda shua bana.
ghetto life inapotea anytime. Either uko kwa wrong ama uko kwa right.
Any seconds tu ako kwa right. Wala it doesn't matter bro.
It doesn't matter. Lakini muache kwenda kutandika watu town.
Unaambia. Ataoni yetu, unajua taoni. Sisi bado ni vijana wa prayer wa rais.
Si bado ni vijana wa rais, vijana na rais.
Sisi bado ni vijana wa rais. Sisi bado ni vijana wa rais.
Tunakwambia tunakula kote
Two
Na si mimi
kote.
term.
nimedhani nasikia vijana wengi wako one time, ama ni wapi huko?
Tunakwambia adui ni njaa.
One term, unajua one term adui ni njia.
Ama hiyo ni kwa mtandao?
Adui ni njaa.
One term unajua kuna huku chini buda. Huku chini utaamua utakula ngapi. Unajua huko juu ni 2, huko juu kwa buda kwa rais ni 2. Kwa rais hata watafanya nini ni 2.
Oh, so nyinyi mmesema kwa rais ni mbili.
Ni 2.
Au wengine wote ndio muosho moja kama ufanyi kazi nje na rais anafanya kazi.
Tunakubaliana na hiyo mbili. Ni mosho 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 mosho. Rais anafanya kazi Kasabos.
Niambie wewe kama mkazi wa Kibra, what can you say about rais? Amefanya kazi gani gani na gani?
Rais ndiye ametujengea, tumefunguliwa hapo barabara ya juzi. Ndio Talanta Stadium iko hapo, iko sawa buda. Kuna Woodley Stadium yetu ndio hii inaenda kuisha buda. Shughuli ni mingi rais amedu. Unajua tusione tu, unajua tu ule mbaya yako na uzuri yake na ule mzuri yako na ubaya yake.
Ni kweli.
Rais amedu shughuli tu.
Tulianzia kwa nyumba kuu zaidi hapa Kibra, tukaiongelelea, kulijificha mtu hapa, tukaingia Octopizzo, tumeingia siasa na kwanza Gunism, tukaingia siasa kidogo hapo na tumemalizia. Nimeshukuru sana for your interview na sasa usinitoe mbio.
Kasabos hawezi ende mbio juu.
Mtu atoe dhao nione kama nitakimbizwa mbio. Mtu anaweza kuwekea kitu wapi?
Mtu
Mtu anaweza kuwekea kitu wapi?
Neke kitu kwa 0716 111 497. Lakini si ya Kasabos kutoka mbio ya kumcongratulate.
Hiyo ni mnitoe mbio. So guys, hivi ndo niliamua because you know walking in the streets huwezi kalisha watu kwa jua bure, vijana bado wana ganji, vitu kama hizo.
It's not easy.
So sisi itakuwa tunatoa token of appreciation mwenye ana watch.
Iko sawa.
Kuna mwenye amewatch amebambika na wewe. So yeye ndio nataka kuwekea kitu. Juu mimi naweza kosa kukuwekea.
Iko sawa buda. Haina noma.
So hiyo namba yenye amesema tafadhali mnunulie lunch.
Iko sawa.
Kijana ya Kibra. Na amesema yeye ni Sifuna.
Adui ni njaa tu.
Adui ni njaa.
Sifunated na Babu Owino.
Mimi ni sifunete lakini kwa rais ni tu.
Alafu tutamjuu.
Hapo wengine hapo chini nani Sakaja nyumbani. Ma drainage mtujengee mnakula maziwa. Una msana shika na maziwa ngapi kwa keja bana?
Bana, watujengee na rodi bana.
Iko sawa.
I go by the name Mana Boss Man Leader.
Kasabos, big up.
Wacha niingie streets zaidi.
Hujasikia msanii wangu but bana jo.
Kuna mnisa hapa?
Wa boys.
Hebu come.
Leta mnisa.
Come hapa.
Kama hapa.
Huyu msanii wangu hata nilikuwa na prefer kumtolea ngoma moja.
Hebu kwanza. Hapo apige bila kitu.
Nifanye bado sikupata maziwa.
Tokeni hapo toto.
Piga bila kitu.
Usiweke beat bila beat. Twende.
Yo, kiza. Yo, nite junior, na eza rap, na rap karuna, mimi kama Devi kutoka Makina, rucha mdomo dimanga utakula kashesh, mingi Mungu zabole toto, ambia serikali wakamna vurugu wa made maluku wakuje jetli, nite junior isi badi skiza, wasanii, sini wasanii italenta mtaani itabidi mmeti.
Nishaipatana na wewe. Mweke beat. Huyo anahitaji beat. Wacha tumalizie hapa ndio tuende tuchaje. Haya. Huyu kijana, I want to give you a story, eh? Huyu kijana nilipatana naye akiwa mdogo kidogo. And I've never been able kumsaidia, lakini niliwekaga namba yake. Juu mimi unajua sina ganji. So mimi naekanga namba.
Wale buda.
Waliekanga kitu by the way, hebu niambie. Hakuna hata 50 bob, uongo.
Unajua huyu kijana hata nilikuwa nimemwambianga.
Hata 50 bob. Ukweli.
Huyu kijana
Na sasa umekuwa mkubwa kidogo. Ushaifanya audio ama video? Ushaifanya audio ama video?
Bado.
Bado? Ai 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 ai. Huu tutamfanyaje audio ama video?
nilikuwa nimemwambianga aje ile siku nilikuwa uandike ngoma moja nifanye aje?
Za studio.
Ufike.
Nilikuwa nimemwambianga andike ngoma gani nampeleka studio.
Umeshaandika ngoma? Tumpeleke studio lini? Aya, wewe kamera.
Sawa.
Huyu akitufurahisha hapa nataka tu mtu mmoja. Sasa sipeani namba yako wewe. Juu umeniambia kutumiwa kitu, umenidanganya. Sasa leo juu kwa hii video tulikuwa na namba ile yako. Nataka mtu kama uko na studio, huyu ataleta huyo kijana studio na mimi nitachukua kamera nimpeleke huyo studio.
Iko sawa.
Tumpeleke na wewe na yeye.
Iko sawa.
Video kama unataka kumfanyia umfanyie, lakini kwanza atu entertain. Watoto atu entertain kwanza, si ndio?
Kujeni huku nyuma.
Songeni hivi nyuma.
Kujeni huku nyuma msupport kijana wenyu.
Ngoja kwanza Junior. Acha Junior.
Sasa tuanzie na Junior kwanza alafu mwingine, sawa? Yeah, Junior. Are you ready? Weke ile beat.
Haribu vitu.
Ah, twende. Yeah, hiyo.
Yo. We. Huku ni side.
Unasikia vizuri kila kitu iko sawa?
West.
Ah, sasa
Kiza. Yo, nite Junior, nite Junior, na eza rap, na rap ka Aruna.
okay.
Mimi kama Devi kutoka Makina, rucha mdomo, dimanga utakula kasheshe, mingi punguza bodo toto. Serikali wakamna vurugu wa made maluku wakuje Jetli, nite Junior, isi badi sikiza wasanii, sini wasanii italanta mtaani itabidi mmeti ati mama lini ifo minaweza na niko ligiso sukubembeleza itanta lilipota na sagodi firirishe kijamdogo cheki minawatisha action action introduction nikikumesha rapo na tension tango damia watamia tubo chago exactly like a movie storo alimo kutoka chini na virusi jetli samwe bogo za upuzi kavika vijana yapa ni private I am a free man corona chia moga Mungu wangu cheki cheki ina feel na muko marengu cheki utabaki kijiko walika kunitesi na maambia mkoro tulia kwenye sofa se nikamchape hizi mistari wasanii wana niboa jukanda mimi natoka makongeni mkikama vijege mtangada hakuna kubuyana jukanda bana cheki mimi ni msanii mdogo mimi nakuja na ubaya mistari kwanza cheki mimi natua kwenye bra mkika mavijege mtangada na mambia mkoro tulie kwenye sofa se nikamchape hizi mistari wasanii wana niboa jikona mimi natoka makongeni mkikama vijege mtangada
Purchase your tracks today.
Ati unatoka kitu?
washa shada wapoadi manga.
Wewe usiwache shada wewe, wewe ni kijana mdogo, usiwashe hiyo. Sasa ile ngoma yenye umeandika full uko nayo? Iko kwa kitabu Jekram?
Ni full lakini.
Wewe umeimba sana wewe.
Si amwambia ameimba.
Wewe waacha kunidanganya wewe.
Umeimba huko mbele buda.
Kwa hii ni ya watoto hii. Unataka kuingia kwa watoto ushaini? Hapana, wacha mtoto aimbe huyu. We nani, wewe ndio pia uko na talent? Wewe simama hapa. Ulipiga, tulikuwa nawe huko. Haya, weka beat huyu mtoto aimbe. Wacha nikusikie.
Yo, cheki.
Okay.
Mana West Side. Aram.
Mama West kijana mdogo huyu.
Cheki.
Okay.
Cheki. Anataka taka gasi ataka taka, kama utapata lazima utapata. Yaman minatoka. Washa mariwan ilipuke kasadam. Alekum salam ndo salam ya mtaa. Ramadhan ikifika tunakula kukuran. Hataki kwenda shule kila siku ni kulimwa. Soma kitabu usikuwe mjinga.
Wewe kuja hapa. Kuja hapa wewe. Wewe hutaki kwenda shule kwa nini? Tuanze na wewe, umepatana na Kasa Boss. Ati kila siku ni kulimwa. Hiyo ni tabia gani una? Mbona unataka kuwasha marijuana? How old are you?
13.
I will tandika you as Kasa Boss. Unajua kwa nini? Wewe ni kijana mdogo, ufe uimbe vitu mbaya. Nani ulisikia wimbo ya nani ndio ukaandika vitu mbaya?
Kuna.
Sema ukweli, usidanganye.
Hakuna, ni freestyle tu.
Unatoa kwa kichwa.
Eh.
Na mbona unaimba kitu mbaya? Wewe unafaa uende shule, unafaa usivute hizo vitu mbaya. Hizo zenye unaona wakubwa wanavuta ni mbaya. Hizo vitu unaona wewe kuja hapa kwanza, niko na kesi na wewe.
Hiyo ni kwa wasichana.
Wacha huyu akuje, huyu ndio mtu wenyu mkubwa anawafunza tabia mbaya. Kuja hapa.
Tabia mbaya gani?
Umesikia mtoto ameimba nini wewe?
Sijasikia wewe Yuki umeimba nini?
Wacha kujifanya hujasikia, umesikia.
Sijasikia.
Amesema anataka marijuana. Ya, washa marijuana. Ya pili akasema hakuna kuenda shule. Hataki kwenda shule, kila siku ni kulimwa.
Hiyo ni kwa mademu.
Unataka kulima demu ukiwa mdogo wewe?
Ni demo, kwenda shule.
Ati abaki analima mademu. Wewe hiyo ni tabia gani?
Anasema, hebu tuambie anasema nini?
Hebu tueleze kile unasema.
Ni hataki kwenda shule kila siku ni kulimwa. Soma kitabu.
Oh, huyo ni dem.
Eh.
Asante. Nilikuwa nadhani ni wewe. Anataka kulimwa nini? Wewe unajua tabia mbaya? Ama ni wasichana wako na tabia mbaya?
Ah. Yaani madem tu hivi.
Wanakataa kwenda shule walimwe.
Eh.
Mbaya sana. Hebu waambie tena, lakini usiseme ya marijuana.
Marijana bana.
Isiwashwe. Wewe ni mdogo. Mweke beat. Okay, waambie jina ni nani?
Eh, last for life.
Last for life. Tuko West Side.
Wested gang.
Wasted gang. Okay. Wewe yuko Wasted, wewe uko sawa. Twende.
Oh.
Ongojea. 1 2 3, let's go.
Check.
Ngojea. Unaiongojea. 1 2, ingilia hapo ati.
Hataki kwenda shule kila siku ni kulimwa.
Siwezi kufa na nikikufa sitanuka, na nikinuka mi ndo kushuka na nuka tu mangwai.
Wacha unanuka. Wewe kutandika hiyo si ya salamu. Ati utanuka mangwai.
Yaani warasta
Wewe uko na tabia mbaya rasta. Kwa nini? Umeambia wasichana wasipokusikiliza wataumia, si ndio? Kaa hivi ndio nionekane vizuri. Songa, acha kuogopa na kusukuma hapo kwa kamera. Umesikia? Wasipokusikiliza wataumia juu watapata mamimba, si ndio? So sikilize, waache tabia mbaya. Lakini tena wewe unaambia hawa ati kumewashwa kitu.
na warasta.
Wewe ni mrasta, wewe mtoto mdogo.
Warasta.
Warasta wanakuwasha. Wewe mbona unasema kuna nuka?
Tunawaambia
Unawaambia aje warasta?
wasivute ngwai street.
Wewe mbona unatudanganya? Kwa lines umesema hivyo?
Ah.
Kwa lines umesema iwashwe na hapo unasema umesema wasiwashe.
Eh.
Nyinyi nani anawaharibu? Mnaimba wimbo mbaya mbaya.
Kuna mtu anatuharibu.
Songeni hapo, unajua umekuwa mtu mkubwa wewe, songa hivi. Acha ni wa interview kama watoto sasa. Songa, acha kuogopa. Acha niwashike hivyo wasirudi nyuma. Wewe anatoroka kamera. Haya, nataka niwaweke viboko kwanza. Nikiwapeleka studio mtaimba wimbo mzuri. Unajua mimi sijai kupeleka studio, last time nilipeana namba yako. Wewe mkubwa kuja hapa. Wewe ndio tunakushikanisha kwa shida. Tafadhali mtoto hafai kuimba wimbo mbaya wewe.
Umesikia Anisa?
Wacha kujifanya unawakasirikia sasa ukitoka unawachocha ni mzuri.
Kuna mzuri.
Wanajua na wachimbanga, wanajua.
Uko na mzuri?
Yeah.
Hebu waimbe mzuri bila beat eh.
Yo, chiza mi ni disa mi natoka makongeni walikam je kwanza walingada top shoot cheki bado siwatambui mistari cheki kwanza mi natoa kwenye brain namwambia mama tulie kwenye sofa se mchapia hizi mistari wasanii mwanenbua juu kwanza mi natoka makongeni mkikama vijege mtangada.
Mtangada. Hebu niambie kitu mzuri umeimba moja. Niambie kitu moja mzuri umeimba.
Hebu sema.
Hebu sema. Kwa hiyo wenye umeimba sahi.
Huku hivi
Muimbie Mwenyezi Mungu number 1. Number 2 muimbie mambo ya masomo. Number 3 muimbie mama yenu, mwambie mnataka kutoa mama yenu kwa shida.
Unasikia?
Mnasikia? Hivyo nitawapeleka studio. Sasa tuna agree na wewe.
Umesikia Yuki?
Hii ni yangu.
Unagree.
Wakiandika wimbo mzuri wakiwa wawili, wafanye collab. Na nitawafanyia hapo, si wewe peke yako.
Kolabo, umesikia?
Ni mimi, ni pesa yangu, kweli ni pesa yako.
eh?
Si ni pesa yangu. So wakiandika wimbo mzuri, wewe sikizeni ni wawili.
Umesikia? Wewe sikia nyinyi wawili kwanza.
Mkiandika wimbo mzuri, nitawafanyia audio na hii kamera yangu nitakuja tu niwashoot video mweke kwa channel yenu.
Umesikia Yuki?
Hiyo ni kama mtaandika. So wakiandika wimbo mzuri, mzito ata mzito. Wakiandika wimbo mzuri kwenye mtafute huyu, mkishaandika wimbo mzuri ata through yeye atanipata. Sasa nitakuwa nakuja Kibra mara mbili kwa mwezi na nitawafanyia ngoma.
No, bado huyo boy.
Sasa sawa? Sasa haya. Nice one.
Yellow bizo.
Wewe nini ulikuwa unataka kuimba wewe?
Kam bizo.
Unaimba gospel? Tabia mbaya. Hebu imba kidogo nisikie hapo. Eh? Wewe pia ni rap.
Eh,
Eh? Imba. Tokeni toto.
Nimekaa mkuwakilisha namba 8 kibuda kishoto nikiwa sharum.
Mwekee beat. Haya, jikasirishe tu na usiimbe vitu mbaya. Atwende 1 2 3 ati.
Nimekaa mkuwakilisha namba 8 kibuda kishoto nikiwa sharum. Kulala utoto buda ndakukanya. Wanadai kuchatisha lakini sindo rende. Wezi katatenje kuchatisha na irenda kichatisha na irende watasetiwa mchele. Eyo.
Wewe unaseti watu mchele. Hii ni tabia gani? Producer kuja kwanza, producer tunaanzia na shida na producer. Mkubwa vipi? Uko salama? Ni jina ni Kasabos yangu. Yako ni gani? Kuja hii side kidogo. Jina yako ni gani? Yellow.
Yellow, yeah.
Yellow, before nikuulize mambo kama producer.
Yeah.
Ni nini imeaffect watoto wetu wanaimba tu vitu mbaya? Hapa huyu anaimba kuwekeana mchele, huyu ako 13 years anaimba kuhusu kuwekewa kuwasha, mwingine anasema kupiga wasichana kitu. Na ni watoto wadogo. What is happening?
Unajua mimi siwezi judge ngoma za Kenya, unajua zimeanza hizo tabia kuanzia kina Nonini, so ni influence tu kizazi na after kizazi, alafu kuna kina wale wanaitwaje Wamlambezi sijui nani walikuja wakachoma eh. So
Sasa wewe kama producer, do you really when an artist comes, unamfanyianga kazi vizuri ile like unamguide music and everything ama una produce tu?
ina depend na payment. So unajua mi wanaambia watu kuna session, studio session na kuna project. Kama tunawekea project tunalipa pesa poa, tunakalia chini, tunaanza mistari, futa hii, fanya hii hivyo.
Sasa kama ni session unalipia session tu 2 hours, kitu umekuja nayo ndo nakupatia. Yeah.
Ah, jueni wa area, sitaki niwatoe mbali ya watoto. Wakiandika mziki mzuri washaenda kuja hapa wewe. Ako wapi huyo mwingine? Sasa wako watatu wafanye collab wakiwa watatu. Wako wapi? Kujeni hivi wenye wamefanya freestyle. Kuja wewe hapa. Hawa watatu nataka niwalipie, ama mtu yote mwenye ako hapo nje anaweza taka kunisaidia. Nataka niwalipie audio moja. Watu imbe wimbo ile ya Mungu ama mzuri ya mzazi. Hiyo kujifanya gangster, wewe utapigana na nani? Wewe mtapigana na nani?
Ni song ya kuencourage tu.
Yeah, na a good song. In short ndio nasema an encouragement song, a good song about how you as a kid una grow. Unanielewa? Ile toughness mnapitia, na pia msifu masomo na pia msifu Mungu. Sasa juu ndio anatuwezesha. Hiyo ikifanyika tutafanya. Si? Ah, sasa so mkubwa, hiyo ni wewe utanifanyia through huyo.
Haina noma.
Nasikia inaisha, kamera inakatika, una bahati.
Sasa si text number alafu tu haina noma.
Tuta exchange number. Asante. Haya.